Challenge. Kĩranguona. Nĩkĩ ũtarenda gũkĩra? Ingĩra. Actually guys, leo nataka tuangalie ng'ombe wetu temperature. Kuna nguvu, taki kuondoa, taki kuondoa. Ya? Tunaipea dakika kadhaa, tunaipea dakika kadhaa ili tuone joto yake kama iko sawa. Ho, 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 ho. Cool, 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 my baby girl. Cool, cool. Ya? Tunaangalia iko sawa, iko 38 very. Sasa tunakuja hii next, lakini I think iko sawa hata.
No he mũkwanja kĩkũrĩ.
Sasa tunaangalia
Ũwe twa
kaa hapo dakika tu 2 minute only, ili tujue ng'ombe wetu wako aje.
Nimevaa hapa ni
Hii kitu ni ya kupima lungs kama zinapiga vizuri, kama ziko okay. Unajua ng'ombe inakuanga na tumbo nne, sasa lazima tuangalie kama zina function vizuri. Hadi hii iko sawa bado, ng'ombe wetu wako sawa. So guys, kujeni muwabebe. Huyu ng'ombe anaweza fanya everywhere, everywhere. Hot area, cold area, everything is iko sawa. So guys, kujeni kwa Caro Dairy Farm, mkuje tuangalie hadi ng'ombe. Actually I'm a vet. Tuna inject ng'ombe zetu vitamin. Hii sio lazima ujiitie daktari ya kudungie, hapana.
Mbona umedunga ng'ombe yako vitamin Caro?
Nimedunga ili at least maziwa itelemke, alafu ikuwe na appetite, alafu ngozi yake ikuwe laini. Ukira we, wake up. Sikia kama wako sawa. Ni usafi. Don't forget. Usafi. Ndo kurelax. Niko na bag zangu mbili hapa. Hizi ni za ng'ombe moja, 1 month. Fanya hesabu yako. Ng'ombe wetu hawakulangi sana. So guys, kujeni mnunue ng'ombe. Actually sio content tunafanyanga tu, tunauza ng'ombe. So Unaweza tupigia simu hapo, tutaandika namba tuwauzie ng'ombe. Tuna transport every countrywide. Karibuni sana. Guys, tuko na ng'ombe wetu hapa, anatoa 40, 48 liters. Anaitwa Meli, ni mzazi, alizaa juzi, amezaa mara mbili. As you can see, unaona maziwa inatoka, ako sawa kwa matiti na tunamuuza bado. Hebu toka wakuone, tunamuuza, ni maziwa tupu hii, na tunamuuza kwa bei poa ya. Unaona ni huge cow na mtoto wake ako pale, itashi ikashi ya. Karibuni guys, tuko hapa Kiambu Githunguri Town. Utoe namba zetu hapo kwa bio, nipigie. Karibuni.
Akaseme kuna huyu jamaa, huyu mama, huyu mtoto ako na hii shida na hii, tusaidiane, tufanye nini? Kama ni mtu anataka wheelchair hapo atangaze, kuna mwenye atajitoa.
Kimilimo chetile namwe bado. Ikasi yetile namwe bado. Ako muna ario saa hizi yangu munyi saa wezi saa ya Joseph.
Nana ndanarĩra ũmũthĩ Wangari, no aroka kũrũma Njeri.
Nĩ kanyamũ karĩa mũramwenyeria kũu ĩ.
Arauga nĩ areka atĩ nĩ arahara. Ng'ombe wetu hapa ako 30 liters per day,
Anaitwa?
anaitwa Meli. Tuko na Joy hapa anatoa 35 liters per day. Tuko na Elgon 50 liters per day. Tuko na Karo hapa, huyu anatoa 32 liters per day. Bado huyu ada yake inakuanga mbele, sio huku nyuma. Huyu tunamtoa 30 liters per day na ni mzazi bado. Tuko na mwingine hapa ako anaitwa Joy ya.
Let you know.
Mnaona tumemalizia ng'ombe wetu maziwa, matiti imeisha, naona imeisha maziwa. Tunaenda tunaamka hivyo, tusijinyonge.
Nakuja hapa sasa. Hii ni ndoo ya 20 liters.
Nini kwa hata liters.
Neno.
Akiwa unanipenda Baba, wendo wangu provider, unaniweka kwa kalenda. Akiwa unanipenda Baba, wendo wangu provider, unaniweka kwa kalenda. Unanipenda, unanilinda.
Huyu ni pure Holstein, ni first timer. Mnakumbuka guys, ule ng'ombe nilikuwa naosha kwa video akiwa mzazi, ndo huyu. Unaona vyenye ameendelea. Huyu ako 38 liters per day hadi anagonga 40. Usimuone hivyo. Nini kiwele iko mbele as you can see. So guys, kujieni huyu ng'ombe ni first timer. Tunamkaita kaheiva ketu, kamezaa tu mara moja. Unakaona vyenye ni kasafi. Ng'ombe wa Karo wanakuanga wasafi na wanakuanga by the way na tag number. Anaitwa White. Watu wa Tanzania niliwaambia aje, Tanzania twaja na ndo sisi hawa. Karo anakuja hapo Njombe kuleta Incaf. So guys, kujeni hata nyinyi mbebe ng'ombe. Tuko na wa maziwa, tuko na Incaf. So kujeni.